Hivi Tumaini, unashindwa, unajua nashindwa hata kuelewa nini kinachoendelea hapa. Hivi jana ulisema mtihani wa kwanza unaanza leo, ulimaanisha nini?
Baba, nilimaanisha kwamba yani kuna kitu ambacho kitatokea, yani ni hivi, yani ni kitu ambacho hamtaweza kukiepuka.
Da, Mola wangu, watu wa siku hizi hawa kweli kizungumkuti. Yaani mtoto mdogo maneno makubwa. Hivi unajua unachosema kweli wewe? Wewe ni mtoto mdogo, acha maneno ya ajabu. Utazeeka vibaya wewe ukifika uzeeni wewe. Yaani hata ukifika uzeeni unaweza kawa mwenda wazimu wa kitoto wewe. Wewe Tumaini, acha hayo maneno.
Lakini mie mama ashaniambia. Mama alisema mtu mmoja lazima aongee ukweli, tena ukweli huo ni ukweli wake wa mwisho.
Unajua mwanangu Tumaini, unazidi kunichanganya akili. Hivi hujui kwamba mamako alishakufa?
Si ndio nami namshangaa hapa. Huyu mtoto vipi? Akija kuzeeka atakuja kuwa mwenda wazimu. Hebu mkanye huyo mtoto jamani, Kimaro.
We Tumaini, sasa hapo unamzungumzia nani? Maana tunashindwa kukuelewa unajua.
Mie nachojua mama yupo na ananijia kwenye ndoto kila siku. Sasa nyie kama mnasema kwamba mama hayupo, nyie mwajua nyinyi wenyewe, mi sijui.
Yaani huyu mtoto huyu. We Kimaro wewe, hapa kanisa au msikiti vinahusika hapa. Yaani vinahitajika. Shauri zetu.
We mwanangu Tumaini, inabidi kesho nikupeleke kanisani. Yaani kwa hili hapana kwa kweli. Yaani siwezi kukuacha hivi hivi. Ni lazima kesho nikupeleke kanisani ukafanyiwe maombezi. Yaani bila maombezi we mtoto wewe, he he. Yaani utakuja kuwa hatari kuliko hata hapo ulipo.
Ndio, mpeleke huyo mtoto, mpeleke tena kesho alfajiri kabisa saa 11 ikiwezekana.
Aya sawa, mi hata sitaki kuamulia chochote, nyie tu mtakavyoona. Si mnaona kwamba hiyo kitu ni jepesi? Sawa, amueni mnavyotaka nyie, lakini mi nawaambia tu, mkijaribu kuniokoa mtajiweka wenyewe hatarini, yaani wenyewe mtajitia kwenye midomo ya mamba. Haya, endeleeni tu na hiyo njia yenu. Asa wewe mume wangu kwamba mbona nitoa huku koridoni? Kwani kuna nini ambacho ni siri sana cha kuongelea huku nje?
Sasa kwani lazima nituongelee ndani? Lazima nikwambie kitu cha siri kinachoendelea hapa ndani. Ndio maana nimekutoa huko nje koridoni bwana.
Yaani wewe mwanaume wewe uishiwi visa. Kila siku ni visa. Yaani tangia umeondoka nyumbani umekuja huku kwa kaka yako. Yaani hata kurudi hutaki mpaka nimekufuata. Haya unanitoa huku nje sasa unataka nini?
We mdai nisikilize bwana. Acha maneno yako mengi. Uishiwe maneno we mwanamke. Ndio maana hata nimekukimbia nije kumsalimia kakangu kae kae huku. Lakini sasa majanga nakwambia huku na kwenye kuna visanga. Ndio maana nimekutoa nje nikwambie. Wewe mwenyewe hutaki kukaa hapa tena, unataka uondoke.
Majanga gani kwani hayo tena na wewe mzee? Uishiwe majanga wewe. Kwani wewe majanga hayaja kuandama tangia uzaliwe? Yaani wewe inakwambia hivi, hicho kipara tu chenyewe ni majanga matupu. Maana sijawahi kuota nywele tangia umenioa mpaka leo. Sijawahi kukuta hata siku moja kimeota nywele. Na nasikiaga hata historia yako. Toka zamani hizo enzi hizo hujai kuota nywele. Majanga atakuacha wewe. Hebu niambie kwani kuna majanga gani hayo?
We mwanamke wewe, hebu nisikilize vizuri na uzingatie. Huo mdomo huo na ubishi wako havitakusaidia chochote na vita kutoa kafara. Hapa ndani hapa wamekufa wanawake wawili tayari mfululizo, Halima na Aisha. Huyo Aisha mwenyewe hata humjui, maana alikuwa beki tatu ndani. Halima unamfahamu, ambaye ndo alikuwa mume wake huyu Kimaro. Sasa wewe endelea kuweka bicho lako hapa ukizani kwamba umekuja kunifuata mimi, lakini hilo bicho hilo litakatwa humu ndani. Huyu mtoto anaitwa Tumaini. Huyo mtoto sio mchezo mchezo, mtoto sio wa kawaida huyo. Mara vivuli, sijui huyo Kimaro akimbie vivuli, sijui vitu gani vinamtokea tokea saa ingine usiku huko chumbani. We bwana, we ondoka bwana.
Unajua mimi nabaki kushangaa. Eti kivuli. Kivuli gani? Nyie na wenyewe waoga tu, wajinga wajinga tu mabambwalu. Hamna lolote nyie. Wanaume gani? Vindevu tu ndo vimewasimama, vimewachachamaa. Utazani cha chandu. Yaani hamjielewi nyie vishandu. Sasa ndugu yako na yeye anakimbia eti kivuli kisichoeleweka, yani kivuli, kivuli kabisa kivuli. Sasa Tumaini si ni mtoto kabisa wa kawaida huyo jamani. Kanisalimia mwenyewe asubuhi hapa. Shikamoo, shikamoo anti na nini, tumeongea vizuri, tumesalimiana, tumecheka. Eti saizi mnasema eti anawatishia, sijui anawafanya nini? Bibu ambalo nyie hamna lolote, vioga vioga tu, vindevu vimewachachamaa. Utazani kambale.
We mwanamke wewe, ubishi wako huo nakwambia. Mimi mwenyewe hivyo hivyo, mwanzo nilikuwa mbishi mbishi mbishi. Na ndio nilivyokuwa nafikiri mwanzo, lakini sasa kila kitu kinaanza kunifanya niogope. Yaani naogopa hapa nipo, naogopa acha tu.
Sasa labda niulize, sasa nini cha ajabu ambacho mmekiona kwa mtoto? Yaani cha ajabu cha kutisha ambacho nyinyi kinawafanya nyinyi muogope?
Maana ndo na mimi najiuliza, sawa, inawezekana ni kweli. Nisianze kuwa kashifu sana, inawezekana kuna kitu mmeona. Nini cha ajabu?
Usikaone kadogodogo vile, nakwambia kana mambo makubwa kale. Yaani kana mambo mazito hatari. Kila anaposema kitu cha kutisha kile, yaani akisema kitu cha kuogopesha, baada ya muda kinaanza kutokea.
Lakini nyie jamani, inawezekana hata ni bahati mbaya. Yaani inawezekana nyie wenyewe tu mnaona vitu kwa bahati mbaya, mnamhisi mtoto wa watu.
Bahati mbaya ndio iwe inajirudia rudia kila saa. Wewe vipi wewe? Bahati mbaya haijirudii mara tatu tatu bwana. Kwa mimi mwenyewe binafsi, mimi nadhani yaani huyu Tumaini si mtoto tu, kuna kitu kingine ndani yake, kitu kinachojua siri zetu.
Jamani, siri gani?
Hiyo siri sasa ni siri ambayo hata huyo Kimaro mwenyewe haijui.
God have mercy upon us.
Jamani wanafunzi, niliwaambia kwamba leo tutajifunza mashairi mapya. Na nilimpa kazi hiyo Tumaini aende akatuandalia shairi jipya. Haya Tumaini, anza kutusomea shairi lako jipya eh?
Ndiyo mwalimu. Shairi langu mimi nililiandaa usiku.
Okay, sawa Tumaini, endelea tu na shairi lako, maana ndio tumetulia sasa tukusikilize. Jamani tumsikilize.
Ndani ya damu kuna sauti inaita usiku wa tatu. Mchana ni nuru, lakini usiku ni kweli. Kila aliyejificha atajitokeza.
Jamani Tumaini, Kila siku unazidi tu kunishangaza. Jamani, nani alikufundisha mashairi kama hayo? Na hiyo sauti. Jamani, hapana kwa kweli.
Usiogope mwalimu, mbona hiyo tu kawaida. Mimi mama alikuja, alisema nifundishe watu kusikiliza damu zao.
Ila hili la mama yako. Unajua Tumaini, mamako alikuwa rafiki yangu sana zamani. Yaani,
Mwalimu Biasha, unasema mama yangu alikuwa rafiki yako?
Ndiyo Tumaini, mamako alikuwa rafiki yangu sana. Yaani, na pia kuna siri ambazo alikuwa hamwambii mtu yoyote. Yaani, nilijua siri yake ambayo hakuna aliyewahi kuisema na hakuna ambaye anaijua.
Aise Kimaro, nataka kuambia kitu muhimu sana.
Ni nini hicho tena Komba?
Kimaro, ni hivi, nilipokuwa kijana, yani wakati umri wetu wa ujana ujana, nilifanya kosa kubwa. Unajua nilikuwa namfahamu Aisha kabla yako.
Okay Komba, nakusikiliza, unamaanisha nini?
Ninachomaanisha Kimaro ni kwamba yani Aisha mimi nilimpenda sana, na ni hivi tulikuwa karibu sana kabla hajakutana na wewe, yani kabla hajaja hapa, mimi na yeye tayari tushafahamiana muda mrefu na tulikuwa karibu sana.
Hebu acha kubwabwaja basi na wewe Komba. Hebu nenda kwenye pointi bwana. Ah, unanichanganya changanya tu hapa. Unataka kusema nini sasa?
Usikasirike sasa Kimaro, na wewe hebu tuelewane. Yani mimi ninachotaka kusema ni kwamba kuna uwezekano, yani ni uwezekano tu, uwezekano yani ni kama tu uwezekano kitu fulani hivi kwamba Tumaini sio mtoto wako.
Hivi wewe mwenda wazimu ushachanganyikiwa eti? Yaani naona sasa hivi unaanza kuanza kubwabaja bwabaja upumbavu tu. Hebu funga hilo bakuli lako na usirudie tena hayo maneno yako.
Lakini Kimaro, mimi nakwambia kweli, unajua damu haiwezi kudanganya yani.
Mwalimu Asha, naona leo jioni huku mtaani kwetu. Karibu sana. Unaendeleaje?
Asante Kimaro, mimi naendelea salama tu, sijui wewe na familia yako.
Hata sisi tuko salama. Kama unavyoniona tu hapa niko na afya njema na hata wengine iliwaacha ndani huko wako na afya njema tu. Ehe, niambie vipi?
Hata mimi niko salama, lakini sasa huu mguu ni wa kwako Kimaro. Sio kwamba nimekuja mtaani kwenu napita, hapana, nimekuja kwa ajili yako. Bahati nzuri nimekukuta nje, acha tuongee hapa hapa niendelee na safari maana kijioni hiki saizi.
Huo mguu ni wema au ni ubaya?
Usijali Kimaro, wewe hata usiogope kuhusiana na wema au ubaya, wewe nisikilize kwanza alafu ndipo utajua hapo mbeleni. Ni hivi Kimaro, lazima nikwambie kitu kabla hakijawa hatari.
We Bi Asha, mbona unataka kunitisha wewe? Kuna nini sasa?
Sasa nikutishe na nini Kimaro? Ni hivi, nilimjua Aisha kabla hajafariki na aliwahi kuniambia kuna damu mbili zinazoishi ndani ya Tumaini, moja ya mwanadamu na nyingine ya mtu aliyefariki zamani, zamani za kale, ukani zamani sana.
We Bi Aisha, unasema damu mbili?
Ndiyo Kimaro, na usiku wa leo jiandaeni sana, yani jiandaeni kweli kweli, maana usiku wa leo damu ya pili inaanza kuamka.
Yaani sijui hata ni nini hiki kinachoendelea kwenye maisha yetu jamani. Yaani mbona hili ni balaa hivi? Yaani anavyohangaika mpaka sasa hivi anaongea na mwalimu wangu.
Mwalimu naye sijui anamwambia nini, lakini hata wajadiliane kitu gani, hakuna solution yoyote atakayoiweza. Hakuna kitu chochote kitakachotatua hili tatizo kwa sasa. Baba, mimi nakuomba tu usijaribu kutafuta majibu, majibu yatakufuata mwenyewe.